Simama kwa kanuni namba 54 ya kanuni za kudumu za Bunge na mimi kuwakilisha jambo la dharura linalohusiana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara kwenye maeneo mengi nchini inayotokana na kuvunjika kwa madaraja kutokana na mvua zilizonyesha, lakini kupelekea barabara nyingi. Ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza mpaka leo wananchi wengi maeneo mengi wanapata adha hii kubwa ya kusafirisha au ya kusafiri wao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Spika, shughuli za kiuchumi kwenye maeneo mengi zimesimama kwa sababu barabara hizi kwa bahati mbaya au bahati nzuri zilikuwa ndizo zinakwenda maeneo ambayo kuna vyanzo vya kiuchumi za uendeshaji wa halmashauri lakini na wananchi wenyewe. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Spika, hata shughuli za kijamii. Juzi waheshimiwa wabunge walikuwa wanachangia hapa kupitia kamati ya usemi, wengi wametoa na ushahidi kwamba mahali pengine hata ambulance haziwezi kufika kwa ajili ya kuchukua wagonjwa, na kuna baadhi ya maeneo mengine hata magari ya madawa hayawezi kufika kwenda kuchukua au kupeleka madawa kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna maeneo mengine ambayo yamesababisha uharibifu huu umesababisha vifo. Na vifo hivi Mheshimiwa Spika vinatokea wakati mwingine wakati wananchi wana struggle kutaka kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kutokana na kuvunjika kwa miundombinu. Kwa haya Mheshimiwa Spika, yanasababisha leo nisimame kwa idhini yako, kama utaridhia, ili angalau niweze kutoa hoja ya dharura, hasa tukizingatia Mheshimiwa Spika hata kupitia kanuni, kupitia kamati ya usemi, fedha ambazo zimekwenda kwa ajili ya ujenzi ambazo zitakiwa ziende TARURA kwa ajili ya ujenzi wa barabara imekwenda asilimia 10 peke yake. Na si hivyo tu Mheshimiwa Spika, tarehe 31 Januari tulipata maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye alisema ndani ya bunge hili kwamba kabla ya bunge kuhairishwa fedha kwa ajili ya dharura ya utengenezaji wa barabara zitakuwa zimekwenda. Mpaka leo hii Mheshimiwa Spika, unabakiza siku moja, hakuna fedha ambayo imekwenda mahali popote na wananchi wanaendelea kuteseka maeneo mengi nchini. Kwa udharura huo Mheshimiwa Spika, naomba sasa nipate idhini yako kama utaniruhusu niweze kutoa hoja ili wabunge wenzangu waweze kujadili hoja hii.
Haya, Mheshimiwa mbunge, umeeleweka. Umeeleweka.
Asante Mheshimiwa Spika.
Umeeleweka. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 54 fasili ya 3 na ya 4 na masharti yaliyowekwa kwenye kanuni ya 55. Mheshimiwa mbunge, unapewa dakika 5, ama kwa sababu umeshaeleza huna haja ya kurejea yale yale, lakini eleza sasa hoja yako uitoe kwa bunge.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza hapo awali na nimejaribu kueleza athari ambazo zinatukumba sisi wananchi wetu hayo maeneo tunayokwenda, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa kauli hapa serikali ndani ya bunge hili Mheshimiwa Spika ya kutuambia kabla bunge kuahirishwa fedha hizi zitakuwa zimekwenda kwa ajili ya kunusuru na kuwasaidia wananchi wetu, lakini mpaka leo kwenye maeneo yetu majimbo mengi wabunge hawajapata fedha hii. Kwa maelezo hayo Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda, naomba nitoe hoja sasa wabunge waweze kusimama ili waniunge tuweze kujadili hoja hii.